Bwana kwa ajili ya neno ambalo umeandaa jioni ya leo. Neno lako ni wewe mwenyewe, na neno lako ni mkate wa uzima, na pia ni taa ya kutumulikia. Tunapomega mkate jioni ya leo, tunaubarikisha mbele zako Bwana. Ikafanyike kama wale walienda Emau, maana baada ya wewe kuwapatia mkate, na si macho yao yalifunguka, macho yao ya kiroho yalifunguka, wakaweza kukujua na kukuelewa. Bwana, hata sisi tunapokula mkate, ufungue macho ya roho zetu ili tukaweze kuona bali tukakujue na tukakutabue. Katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Appreciate your neighbor wakati unachukua kiketi chako cha baraka in the mighty name of the Lord. Amen. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu, na ametuleta katika nyumba yake akiwa na sababu, maana kila kusanyiko ama kwa kila mkutano, kila mkutano unakuwa na neema yake. Na kwa hivyo ni vizuri kujitolea kila wakati, ili wakati unasikia kuna itanwa, unasogea mahali pale ili neema hiyo isikaweze kukupita in the mighty name of the Lord. Yule mtu ambaye alikuwa pale Bethsaida alifikiria pengine mwaka wa 20 ndiye ataweza kupona, akafikiria mwaka wa 10, lakini Mungu alikuwa amepanga hata sio maji itakorogwa. Sema amen. Yeye mwenyewe Yesu kama kisima ndiye aliteremuka. Bwana asifiwe. Yeye tu alifikiria ile njia ya kawaida ndio Mungu ataweza kutumia. Na kwa hivyo ni kutumaanisha even katika maisha yetu ni vizuri wakati unagojea Mungu, unamgojea atumie njia yoyote. Bwana asifiwe. Maana yeye alisema yeye ni njia. Maana Filipo aliuliza Yesu, na huko unaenda kwa Baba, tuambie ni njia gani ambayo tutapitia tukaweza kuja. Yesu akawaambia, hapana, msitafute njia. Njia ni mimi ninaongea na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawaambia, mkiwa na mimi mumepata njia. Na kwa hivyo hamutatembea kama vipofu, hamutaenda mkipasa papasa, hamutaenda mkisumbua watu kwa njia, mkiwauliza ni njia ya kwenda kwa Baba ni gani. Alitangaza yeye ndiye njia katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ni vizuri kumngojea. Unatarajia Bwana, muujiza unaweza tendeka anytime, mlango unaweza funguka anytime. Sema amen. Maana neema ya Bwana inaweza kukufikia wakati uko katika korokoro. Neema ya Bwana inaweza kukufikia ukiwa katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inaweza kukufikia ukiwa mahali ambapo macho ya watu haikuoni. Maana kuna mahali mtu anaweza kuwa amewekwa na watu hawamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya Bwana wakati inaachiliwa, inakuokota huko kwa hiyo kiara, huko umetupwa dodora, mahali takataka huwa zinatupwa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana iko na uwezo wa kukuendea huko. Na ndio unaona huyu nabii ambaye anaitwa Samueli, wakati alijaza pembe yake mafuta, alienda mpaka kwa Jesi. Na Jesi alikuwa na watoto 8, na wote wanapigishwa mstari hapa mbele, na pembe inakataa kumimina mafuta, maana hiyo ilikuwa ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amemwagiwa mafuta, na si ilikuwa ni mafuta ainuke, si alikuwa ni mafuta asiwe mchungaji tena, imupeleke viwango vingine. Naomba Bwana aachilie neema jioni ya leo, na pembe ya madhabahu iachilie mafuta, mafuta ya kukuinua. Sema amen. Ikupeleke viwango vingine in the mighty name of the Lord. Jioni ya leo nataka kuongea God's grace is working for you. Yaani jioni ya leo ujumbe wangu ni ya kwamba neema ya Bwana, God's grace is working for you, ama neema ya Bwana inakufanyia kazi. Kwa hivyo usione Mungu amenyamaza ufikirie yeye ni kama watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia hakuna kitu unasikia, wakati unaangalia unaona hakuna dalili yoyote ya muujiza, wakati unanyamaza hivi unaona hata hakuna mtu anakupigia simu. Nataka nikukumbushe, neema ya Bwana inakufanyia kazi katika jina la Bwana. Na neema ni ile kitu ambayo haionekanagi. Hauwezi sema neema ndio hii. Wakati neema itafungua milango, ndio tutasema hapa sio nguvu ya pesa ilitumika, hapa sio nguvu ya pesa yangu ambayo ilitumika, ni neema ya Bwana ilifanya kazi. Na kwa hivyo ujumbe wangu ni ya kwamba God's grace is working for you. Neema ya Bwana inakufanyia kazi. Na kwa hivyo tunasoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 9 mpaka wa 10 katika jina la Bwana. Barua ya kwanza ya Wakorintho chapter 15 ama mlango wa 15 mstari ni wa 9 mpaka wa 10.
Kumbuka ujumbe wangu ni ya kwamba Mama Regina, God's grace is working for you. Neema ya Bwana inakufanyia kazi. Yaani neema ya Bwana inafanya kazi. Na kwa hivyo nataka tusome mahali tumewekewa. Kwa maana mimi ndiye mdogo kuliko mitume wote, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu nilitesa kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Paulo anatuonyesha vile neema wakati inafanya kazi inaweza badilisha mtu. Paulo anatuonyesha neema wakati imeachiliwa inaweza fanya kile kitu hakikupendeka kikaweza kupendeka. Sema amen. Neema wakati inafanya kazi inaweza sababisha njia itengenezeke mahali ambapo hakuna njia. Ndio unaona anasema kwa maana mimi ndiye mdogo kuliko mitume wote, nisiyestahili kuitwa mtume. Maana Paulo ukiangalia background yake alikuwa madara, ameua Wakristo, alikuwa anawafugia miguu na nyororo. Wale tumesoma theory kidogo, history. Alikuwa anafugia Mkristo nyororo hapa, alafu anapiga farasi iende bio, unafurutwa na nyororo kwa njia mpaka roho inasimia. Hiyo ndio ile kazi alikuwa anafanya, na ndio unaona hata alikuwa kwa farasi juu. Wakati mwangaza ulitoka mbinguni akagogeshwa chini, ndiye akaweza kunyenyekeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye aliuliza Mungu, ndiye aliuliza wewe ndiwe nani? Mungu akamwambia ni mimi unayenisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akiangalia background yake, yeye hastahili kuwa pastor, yeye hakuwa amehitimu, maana amemwaga damu mingi, ameua watu wengi. Background yake ni baya na historia yake haiwezi muhitimisha akaweza kuwa mtume. Lakini anasema kwa sababu mimi ndiye mdogo kuliko mitume wote, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu nilitesa kanisa la Bwana. Anasema ni kwa sababu gani? Anasema yeye ndiye mdogo, alitesa kanisa. Lakini nataka uelewe, wacha tusome mstari wa 10 uone vile neema inafanyaga kazi. Lakini kwa neema ya Bwana, ate kwa nini? Inua mikono yako juu miwili useme kwa neema ya Bwana. Neema inabadilishaga historia ya mtu. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Wakati neema inakufanyia kazi, inabadilisha historia yako. Bwana asifiwe. Inabadilisha hadithi yako ile ambayo tunajua. Inabadilisha historia yako na ya familia yako vile watu walikuwa wanaijua. Anasema lakini kwa neema ya Bwana nimekuwa hivi nilivyo. Kwa hivyo kuna vile alikuwa kabla ya neema, na wakati neema imefanyia kazi kuna vile alikuwa. Ninaomba tukue vile tunastahili kuwa baada ya neema kuachiliwa. In the mighty name of the Lord. Maana hapa tunaona two faces. Tunaona face ya kwanza ya Paulo akiwa Madara, na tunaona baada ya kufanyiwa kazi na neema vile tunaona mtu mwingine. Na ninaomba tuone mtu mwingine ndani yako katika jina la Bwana. Kama watu bado wanakuona vile walikuwa wanakuona, bado neema haijafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema lakini kwa neema ya Bwana niko vile nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa kitu bure. Ninataka kutangaza hivi jioni ya leo, ile neema Mungu ameachilia juu yako si ya bure. Sema amen. Imeachiliwa ikubadilishe. Sema amen. Imeachiliwa ikutajirishe. Bwana asifiwe. Imeachiliwa ikuheshimishe, utaheshimika. Bwana asifiwe. Imeachiliwa ukopeshe, hata sio kukopa. In the mighty name of the Lord. Pigieni Bwana makofi in Jesus name. Anasema ni neema yake, kwa hiyo neema yake kwangu haikuwa kitu bure. Ya Kizungu inasema, but the remarkable grace of God, I am what I am, and his grace toward me was not without effect. In fact, I worked harder than all the apostles. Anasema alifanya kazi kuliko hao mitume wengine. Ni kitu gani ilimsaidia? Ni neema katika jina la Bwana. Neema inasaidiaga mtu kufanya kazi kuliko watu wengine, kazi ya biashara, kazi ya Mungu katika jina la Bwana. Na chochote ambacho unatia mikono yako kufanya, I declare 5 years to come utakuwa na gari in the name of the Lord. I declare 5 years to come utakuwa mtu mwingine. Tutakuwa tunakuangalia tunauliza, na huyu ni Patrick Kazere Adego. Bwana asifiwe. Amen. Kwani hauamini?
Bali nilizidi sana. Naomba uzidi sana. Neema ndio inakusaidia kufika mahali watu wengine hawajafika. Mtu aseme amen. Neema ndio inakusaidia kufanya kile watu wenu walishindwa. Sema amen. Neema ndio inakusaidia kuvuka zile vizuizi watu wenu wamewekewa katika jina la Bwana. Pokea neema ya kuvuka in the mighty name of the Lord. Maana life is a battle, life is a race, and life is a journey. Na kwa hivyo wakati Mungu ameachilia neema ikufanyie kazi, kile watu wenu walishindwa kushinda, wewe una shida katika jina la Bwana. Ndiye anasema ya kwamba kwa sababu hiyo neema yake Bwana juu yangu haikuwa ya bure. Na kwa hivyo ninaomba ikufanyie kazi. Neema huwa inaachiliwa ifanyie mtu kazi mpaka tuone mabadiliko ndani yako, mpaka tuone mabadiliko, mpaka tuone vitu tachabu ambazo Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilizidi sana kufanya kazi kuliko mitume wote, lakini haikuwa mimi. Bwana asifiwe. Ninakutahadharisha katika jina la Bwana na ninakuonya, wakati utatajirika usiseme ni wewe. Ndio Bible inasema katika Deuteronomy, wakati utatajirika ukule na ushibe, usiseme hakuna Mungu. Unajua katika Zaburi 14 mstari wa kwanza Bible inasema mujinga anasemaga hakuna Mungu, na hakuna masikini anaweza sema hakuna Mungu. Mtu akishiba nyama ifike hapa, ndiye sasa anasemaga hakuna Mungu. Kuna tajiri moja kutoka Huruma, sitamtaja. Tulikuwa sasa anaogopwa sana. Hata kuna wakati watu walijenga vibanda karibu na hoteli yake kubwa. Aliita City Council usiku, vibanda zilikuwa zina hata sio kungolewa na watu. Unaona ile inaitwa nini? Breakdown. Inaitwaje hiyo kitu inainuaga vitu? Bulldozer. Are you right? Werek. Hii kitu ya kuinua tu vitu. We, nimekusalimia. Sasa ndio ilitumwa. Bwana asifiwe. Ikainua tu wote, ikaenda ikatupa na hapo kwa dustbin. Alafu usiku maua ikapandwa na kukawekwa sigigi. Kwa maana ako na nguvu, lakini amegojeka ugonjwa mwingine. Ameenda China, ameenda kule India, haponi. Hata ile kiti alikuwa anakalia kwa ofisi aliendea China. Nikasema acha jinsi tuendelee kufinywa na bau, lakini atajua hajui. Bwana asifiwe. Wale wa bau sisi tuko, si unatuona? Yeye alimeondoka. Maana alitajirika. Alitajirika, alikuwa na gopo. Hata mkipitana na yeye unasoga kando. Asiseme umemtemea mate, usikie ukiwa ndani. Maana angekufanya hivi, unakuja unachukuliwa. Unauliza nimeshikiwa nini? Anaambiwa nyamaza. Utajulia mbele. Akashindwa, akakosa kukumbuka ya kwamba ni neema ya Bwana imefanya atajirike, na akakosa kujua kuna vitu pesa hapana nunua. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia alienda akatolewa damu yote. Mnaweza sasa gesi ni ugonjwa gani? Akasafishwa na mashini, lakini kuna chebechebe zilibaki, akawekwa ingine mpya. No ni athire. Nakumbuka nyakati zake za mwisho nilienda nikamkuta akiwa na pasa mwingine. Sasa ameanza kukaa na watu na hakuwa anakaa na watu, ndageithagia mundu, aumaga ngari athiĩte ũguo, hii ni gũkĩnora. Sasa alienda akakaa hapo, nikamsalimia na akatusalimia. Akatuambia yeye anaamini mtu akifa mambo yake imeisha. Nikamwambia hapana, there is another life baada ya hii. Ndio Bible inasema ukishiba usiseme hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ni vizuri kutafuta Bwana wapendwa. Kuna vitu hauwezi nunua na pesa. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Hata akaunti yako ikiwa na mamilioni imejaa, there are things you cannot purchase with money. Na tukifika hapo ndio unasema vanity of vanities. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona tunaitagwa wajinga. Lakini wewe ukikunywa Piriton ya shilingi 1 unapona. Lakini tajiri anakimbizwa na ambulance Aga Khan akiwa na mipira huko awekwe maji. Na ni ile homa tu. Unakunywa mrobaini inakuwa kilia. Inakilia hata ile minyoo iko kwa tumbo. Lakini yeye akikunywa Wivi za mbinguni zinaanza kumuita. Hiyo hukusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba lakini hakuwa mitume wote, lakini haikuwa mimi. Kwa hivyo ni vizuri kutambua Eric, kuna mambo neema itakufanyia. Sema amen. Ambayo sio wazazi walikufanyia. Kuna milango neema itafungua. Si upigie Bwana makofi. Ambayo sio masomo yako imeifungua. Bwana asifiwe. Kuna vyeo vitakuja katika maisha yako ambavyo sio masomo yako imefanya hiyo cheo ikuje. Ni neema katika jina la Bwana. Si hiyo neema iendelee kukufanyia kazi. Hiyo neema iendelee kukufanyia kazi. Hiyo neema iendelee kukufanyia kazi leo na kesho na baadaye. Pigia Bwana makofi in Jesus name. When grace is at work, things happen. Wakati neema iko kazi. Na ndio ni vizuri kujifunza kungojea Bwana katika kila majira. Sema amen. Unajua wengine hapa hata akisota unaonaga hata vile anatembea unaona oh madali kidu umuthi. Hata vile anatembea. Asere unatembea gaje wakati hauna pesa? Unaenda mabega ikiwa juu. I have to do testing. Nitakuangalia wakati mwezi utakuwa ile date baya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine hata wakati hawana pesa wanakula sana. Okay, tuachane na hiyo. Ate amen. Bali ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Ni neema ya Mungu ilikuwa pamoja na mimi. Paulo anaitabua. Ninaomba iwe na neema na wewe katika jina la Bwana. At times comes in life, people will desert you. Bwana asifiwe sana. At times comes in life, there is season in life. Marafiki watakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeshawahi ondokewa. Kama tukianza huu mwaka, the Lord spoke to me. Kuna watu watatoka kanisani. Na si imetendeka. Na ndio unaona mimi sikuwa ere kinyinyi mkiogopa ogopa ati na kushindwa fulani hakuji. Mimi nilikuwa mbele. Pigia Bwana makofi. Information nilikuwa nayo. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata mtu akifika saa 6 mlisikia nikiongea. Nilikuwa nimeambiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo psychologically na mentally na whatever I was prepared in the name of the Lord. Na hiyo neema ndio huwa ina prepare mtu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati watu wanaachaga, marafiki wanaachaga mtu. Wengine hapa ukiachwa, amen. Sasa unasemaga Mungu hayuko, Mungu yuko. Bali ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Kwa hivyo wakati neema ya Mungu iko na pamoja na wewe, milango inafunguka in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mtu kama Daudi anasema mama ambaye ananyonyesha mtoto anaweza muacha. Amen. Lakini Mungu hawezi kukuacha. Mutumio rogiria kana mano agatige. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Daudi pia anasema baba na mama wanaweza niacha. Guess what? Alikuwa ameachwa. Bible haijasema wakati alikuwa analisha kondoo na mbuzi alikuwa anaenda nyumbani. Kuna nafasi kama hiyo. Alikuwa analala wapi? Analala na mbuzi na kondoo. Akiona kesho anasema Mungu ni asante, maana sijakuliwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amesahaulika, lakini Mungu alikuwa na yeye, alikuwa anamwandaa na akapokea neema ya kuwa in the wilderness. Wale mnapitia katika jangwa, pokeeni neema katika jina la Bwana. Maana neema ya Bwana, kuna neema wakati hauna kitu, ambaye hata tukikuangalia tunaonaga uko na kila kitu, na ni ile katikati yako tu ya 40 na blouse ya 25. Unajua Gikomba kuna nguo hata ya 10, na unaweza hata ingia kwa Nissan useme haki yule mama anakuaga na pesa na amevaa 100, amevaa 100 igana. Lakini kwa sababu ya neema ya Bwana unaona mtu ameendea nguo Nairobi ya juu, anasema na ile kablouse ni kasmart. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Bwana atusaidie. When the grace is with you, Bwana asifiwe. Hata watu wakihebu angalia uso ya ndugu dada yako ama ndugu yako, neema inaonekanaga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitaka kujua mtu ni mhuduma, kama sasa uso yako mnaionaga namna gani? Si inafanana na yako? We. Uso ya pasta inakaga pasta.
Mimi kila mahali naitwa pasa nikienda, hata wenda wazimu, hata mwingine alinisindikisha. Although alinikoni bao. Alinikoni bao, lakini sawa tu, Mungu atanirejeshea. Lakini haikuwa mimi. Kuna mambo neema itafanya. Endelea mpendwa kutafuta neema in the mighty name of the Lord. Because there is no supermarket ambao unaweza enda na pesa ukanunue neema. Neema unaipata ukitafuta Mungu. Na ndio anasema ya kwamba bali ni ile neema ya Mungu iliyokuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo Paulo wakati aliokoka, neema ilianza kutembea na yeye. Sema amen. Number 1, ikambadilisha majina, akawa haitwi Saul, akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. May God help us in Jesus name. So grace is an ant, ya kwamba neema haufanyii kazi, huwa inaachiliwa bure. Hakuna kitu unaweza fanya ndio upokee neema. Bwana Yesu asifiwe. It is unmerited. God's grace is undeserved and unmerited favor. God's grace saves, forgives our past and empowers to live a changed life. Yaani neema ya Bwana huokoa, neema ya Bwana husamehea yale mambo past ambayo ulifanya wakati haujaokoka, na inakusaidia kuishi maisha ambayo ni ya mtu amebadilika. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hapa pengine ulifanya abortion, pengine ya zere kuna mtu uligonga na chuma, bahati mbaya ni wivi za mbinguni zikamchukua. Sasa wakati uliokoka unasemaga ati ni kama hujasamehewa. Ulisamehewa. Nataka kanisa na muniangalie failo yako ya zamani ili tu unasikia Eric. Sasa wakati uliokoka ndio malaika aliambiwa alete file. Si unaona ukienda kwa hospitali wanachukuaga kadi, inakuaga imeandikwa kitu. Inaandikagwa jina yako na mahali wewe uko. Sasa ndio ukienda kwa hiyo hospitali tena unaenda na hiyo wanaona historia yako yote inaandikwa hapo. Sasa wakati uliokoka, failo ile iko mbinguni ni ile siku uliokoka. Sasa ile madhambi yote unafanyaga, ile mikate yote unakulaga alafu unajipagusa, ile mambo unaogeaga ya pasta inaandikwa na carpet kwanza ya pasta inaandikwa na red. Na ni mwamaka hadu hau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulisamehewa. Ukisoma katika Zaburi ya 103, Bible inasema kama vile mbingu na dunia ziko mbali, hivyo ndivyo Mungu alitupilia maovu yetu na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wale wa mama hapa, kama ulienda na mzee wenyewe na huko umeokoka, hiyo yote ulisamehe. Sasa Mungu alianzana na wewe wakati uliokoka. Na kuna hii mafundisho inafundishwa siku hizi, hata ulisamehewa zile dhambi ulikuwa umefanya, zile unafanya na zile unaendelea kufaa. Hiyo hakuna verse kama hiyo. Hakuna. Zile ulisamehewa ni gani? Ni zile hii sasa unafanya, na ndio tunakuaga hapa na kutubu. Na pia kuna ile dhambi unaweza kuwa unafanya, unatumia neema ya Mungu bure. Na ndio Bible imetoa mlango. Ukijua mkono ndio inafanyaga ufanye dhambi, kata. Kata, kata. Uende mbinguni. Tuulizage Elizabeth na mkono moja, nilitupa huko Dodora. Niliona paza hii mkono ndio inafanyanga, ndio itafanya nisiende heaven. God grace makes you capable and effective in every situation. Neema ya Bwana ndiyo inakusaidianga katika majira yote. Bwana asifiwe. Mimi nimekutana na watu wameachwa na wazazi, wanapitia majira tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na neema ya Bwana ni ajabu. Kuna neema ya mtu akiwa hana kitu, kuna neema wakati mtu anapitia katika jangwa, kuna neema ambaye inabebaga familia wakati inapitia mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri ukiwa situation yako unaielewa, unaomba situation ya huo wakati, unaomba neema ya huo wakati. Hapana ambia Mungu aachilie neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko na pesa halafu unaambia Mungu aachilie neema ya finances, sasa ni nini unafanya sasa? Amen.
Kwa hivyo neema ni ya kila season. Unastahili kujua uko majira gani. Na kwa hivyo God's grace changes your character to become more loving, forgiving and humble. Neema wakati inakufanyia kazi inakusaidiaga kupenda watu, inakusaidiaga kusamehea watu, na huwa inakusaidia kunyenyekea. Bwana sifiwe. Unajua kila mtu ako na kiburi yake. Kila mtu ako na kiburi yake. Kuna mama alikuwa na duka nikiwa nursery, ile primary nilisomea. Alikuwa anaitwa Biririka, ilikuwa ni nickname. Kwa kijiji mzima duka ilikuwa moja. Akisema hauzi, unakuta tu anauza, anaota jua hapo. Tunamwambia tumekuja, anasema kujeni kesho, siuzi leo. Akata bruki ya magoro, ananyosha miguu vizuri, anaota jua. Sasa ilienda ikafunguliwa ingine. Mimi nikaongoza vijana. Tukienda kununua kitu na nikawaambia tugome, tumfundishe lesson. Hatuendi. Nilianza kuwa leader nikiwa mdogo. Hata ni kuna wakati nimeongoza mgomo ya class 7, ya class 8 na ilipamba. Ilipamba. Na tukapitia pale Eric, tulipitia pale kwa unajua darasa za nyumbani. Si kuna ile moja ilikuwa inabaki pale. Tulienda tukafamia sade jioni, kila mtu akatoka na maziwa. Ile ya Nyayo mimi nimeikuta. Sasa the following day tukaitwa, tukaambiwa kila mtu achukue cotton ambazo atashiba. Mimi nikabeba tatu. Na ujue moja iko na crate, unakumbuka vile zilipangwa. Tukafugiwa mahali tukunywe maziwa. Tukinywile ili yate bila kujua tunangojewa na kitu kingine. Grace changes your character. Neema hubadilisha tabia. Kuna watu hapa tabia za wazazi wetu ndio kizuizi tusieze heaven. Lakini wakati neema inakufanyia kazi, karakta yako ama tabia inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ukijaribu na nguvu zako inashikamana. Bwana asifiwe. Unajaribu kutokea uongo. Amen. Na hata kama haikusaidii unajikuta tu unaongea. Oh, uko wapi mama Kamau? Unasema niko Kayole. Na uko tu hapa Junction. Acts chapter 9 verse 13. Matendo ya Mitume 9:13. Tuone vile Paulo alisema wakati anaongea pia mambo ya neema. God's grace put you in the right place and the right time. Hiyo andika. God's grace put you in the right place at the right time. Neema ya Mungu kuweka mahali unastahili kuwa kwa ule wakati unafaa. Bwana asifiwe. Neema ya Bwana huwa haichelewi. Na ndio ni vizuri kujiposition. Sema amen. Anania akajibu. Sasa hapa macho ya Paulo imefuga, si amegongeshwa chini. Sasa ameona maono, akaona kuna mtu atakuja kumwombea. Anania akajibu, Bwana amesikia. Bwana ningetaka tuwazie verse 13, tuwazie 12. Katika maono amemuona mtu aitwaye Anania akija na kuweka mikono juu yake ili apate kuona. Na ndio huwa hapa baada ya miezi miwili na wawekea mkono. Sema amen. Mtu akiwekewa mikono na mchungaji, kuna mambo huwa inatendeka. Na kwa hivyo sasa yeye aliona akiwekewa mikono na mtu aweze kuona. Fazi ingine. Anania akajibu, Bwana, nimesikia kutoka kwa watu wengi habari nyingi kuhusu mtu huyu, sasa ni Paulo, na madhara yote aliyoyatendea watakatifu wako huko Yerusalemu. Anania anatumwa akamwombee, anasema hapana, Mungu ate nani? Nimesikia ile dhambi, makosa na wale watu ameua, amemwaga damu mingi sana. Kwa nini Mungu usiite mtu mwingine? Kwa nini unanituma nikaombee huyu mtu? Na nimesikia ile madhara. Ninataka kutangaza your past will not hinder God kukufanya kile amekusudia. In the mighty name of the Lord. Yaani ninatangaza yale mambo ya zamani Haitazuilia Mungu akufanye kile amekusudia. In the mighty name of the Lord. Anania hajui kuna neema imeachiliwa juu ya Paulo. Sema amen. Anania hajajua huyu mtu amefanyiwa kazi na neema. Yeye tu anamuhesabia ile makosa alifanya na kuua. Na ndiye anasema ya kwamba nimesikia habari nyingi kuhusu mtu huyu na madhara yote aliyotendea watakatifu wako huko Yerusalemu. Fasi nyingine. Naye amekuja hapa Dameski akiwa na mamlaka kutoka kwa viongozi wa makuhani ili wakamate watu wanaoitaja jina lako. Alikuwa anaenda na barua, anaenda huko akiwa na mamlaka ya wakubwa makuhani ili awakamate wale ambao walitaja jina la Bwana. Fasi nyingine. Na kwa hivyo lakini Bwana akamwambia Anania, nenda, mtu huyu ni chombo changu. Ninaomba neema ikufanyie kazi, ufanyike chombo katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Kazi ya neema ile imefanya iachiliwe is that you may become a vessel of God in Jesus' name. May you be a vessel of honor in the house of God in the name of the Lord. Yani huyu anaona madhara, lakini wakati neema imeshuka, imemfanyia kazi, amekuwa chombo. Kwa hivyo Anania anaona madhara ama muuaji, anaona mtu ambaye hastahili, lakini pande ile ingine neema imemfanyia kazi, amekuwa chombo cha Bwana. Kwa hivyo Mungu akamwambia nenda, mtu huyu ni chombo changu kiteule nilichokichagua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neema huwa inatega mtu. Sema amen. Ninaomba neema ikutega in the name of the Lord. Ufanye mambo ambayo sio ya kawaida in the name of the Lord. Ukisoma Danieli 11 niwekewe Danieli chapter 11. Danieli ngapi hii? Danieli 11 32b. Bible inasema in the last days those people who shall know their God shall be strong and they shall do exploit. Sema amen. May you do exploit in your generation in Jesus' name. Kwa udanganyifu atapotosha watu wanao linajisi agano, lakini watu wanaomjua Mungu wao watampinga kwa udhabiti. Ya kizungu pale mwisho, but the people who are spiritually mature and those who know their God will display strength and action to resist. May you display the strength in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna version inasema they shall be strong and they will do exploit. Watakuwa na nguvu na watatenda mambo makubwa. Kwa nini neema inakufanyia kazi? Inataka ufanyike chombo. Bwana asifiwe. Uwe mtu ambaye atatumika. Na ni vibaya sana tukikuona vile tulikuwa tunakujua. Wakisema wewe ulifanya, waambie neema ilikubadili. Simple as that. Turudi mahali tulikuwa. Act 9 verse 15. God makes Saul a chosen vessel. Mungu alifanya Saul kiumbe kiteule. Grace grant you uncommon opportunities. Grace, the grace of God. When it's working for you, it grants you, Bwana asifiwe, opportunities. Yaani neema yenyewe inafungua milango ya opportunity. Yaani mlango haukuwa wako, lakini kwa sababu Mungu ameachilia neema, hiyo mlango inakuwa ni yako. I declare an open door before you in the mighty name of the Lord. Ninatangaza Mungu afungue mlango in the name of the Lord. Tusome hii Ecclesiastes chapter 9 and verse 11. Ecclesiastes ni Mhubiri 9:11. Maana vita sio ya wale ambao wanajua kupigana. The race is not for the swift. Bwana asifiwe. Na vita sio ya wale wanajua kupigana. Nimeona kitu kingine chini ya jua, si wenye mbio washindao mashindano. I declare hata wewe utashinda in the name of the Lord. Maana sio wale wako na mbio, hata yule anaenda kama konokono atashinda. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Ni kumaanisha kama kuna watu ambao wameenda mbele yako, wamefanikiwa mbele yako, I declare hata wewe utafanikiwa in the mighty name of the Lord. Because I saw under the sun that the race is not to the swift and the battle is not to the strong. Wenye mbio sio wenye mbio washindao mashindano, na sio wenye nguvu washindao vita.
Natangaza hiyo vita utashinda in the mighty name of the Lord. Hautashinda kwa sababu uko na nguvu, utashinda kwa sababu yule ako ndani yako ameshinda. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Because great is he who is in you than who is in this world. Mkuu ni yule ako ndani yako kuliko yule ako katika hii dunia. Bwana sifiwe. Washindao vita. Wala sio wenye hekima wapatao chakula au wenye akili nyingi wapatao mali. Kwa hivyo hata wale walikwambia hauna akili mingi, waambie hata hamujakosea, sina, lakini mimi ni mkubwa. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Wenye na sio wenye elimu wapetao kipendeleo. Koguo ngoro ndwathomire, kama hukusoma usijali tafadhali dada. Bwana asifiwe. Bible inasema hata sio wenye elimu wapatao kipendeleo, lakini fursa huwapata wote. I declare in the name of Jesus, upate fursa yako in the name of the Lord. Bible ya Kizungu inasema but time and chance overtake them all. Bwana asifiwe. Version nyingine inasema but chances and opportunities happens to them all. Ya kwamba mieke, ya kwamba majira huwatendekea wote. Bora tu uwe umeokoka, neema itafungua milango katika jina la Bwana. Kwa hivyo sasa usiseme hukusoma ati hujafanikiwa. Si hiyo ilipita, utafanikiwa katika jina la Bwana. Maana neema kazi yake ni kufungua uncommon opportunities. Grace enables you to fulfill your purpose. Turudi katika Act. Grace enables you to fulfill your purpose. Ya kwamba neema hukusaidia kutimiza kusudi la Bwana. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa kuna kusudi. Ngai yako bila na gĩtũmi. Kama mimi nimeitwa niwe mhubiri, Bwana asifiwe, nitahubiri Kenya, nihubiri Asia na nchi zote katika jina la Bwana. Ya hiyo ndio purpose yangu. Wewe sasa ni neema ikusaidie ujue purpose yako. Lakini Bwana akamwambia Anania, nenda, mtu huyu ni chombo changu kiteule nilichokichagua, apate kulichukua jina langu kwa watu wa mataifa na wafalme wao na mbele ya watu wa Israeli. Unaona, wakati neema imeshuka, ametumwa mataifa. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ameachilia neema ya kimataifa. Maana Bible inasema atalibeba jina langu kwa mataifa na hata kwa ufalme. Hii ni anointing mbili. Kuna anointing ya kusimama before kings, sema amen, na kuna neema ya kwenda kwa mataifa. Bwana asifiwe. Na mbele ya watu wote wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bila neema hiyo haigetendeka. Na ndio tunasema God's grace grant you uncommon opportunities. Twende verse ingine. Grace enables you to fulfill your purpose. God's grace keeps you from permanent failure, gives you hope for future glory. Ya kwamba neema ya Bwana huwa inakuzuilia wakati umejaribu jambo umeshindwa. Bwana asifiwe. Inakupatia tumaini ya kesho katika jina la Bwana. Ndio Bible inasema ya kwamba a living dog is better than a dead lion. Hiyo umesikia? Ya kwamba mbwa mfu ni bora kuliko nini? Si baba amekufa. As far as you are alive, there is hope for tomorrow. Ndio Bible inasema in the book of Job, for there is a hope for a tree when it is hewn down. Yaani kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa. Ukisikia tu maji utaweza kuchipuka. Nami nitamwonyesha jinsi impasavyo kuteseka kwa ajili ya jina langu. For I will make clear to him how much he must suffer and endure for my name's sake. Bwana asifiwe. So God grace you keeps you from permanent failure, gives you hope for future glory. Na ndio unaona mtu ambaye anajua Mungu hastahili. Ukijaribu biashara ukiona haisimami, ati unasikia umefika mwisho. Bwana asifiwe. Neema ya Bwana inakupatianga tumaini la kesho. Bwana asifiwe. Na ndio usione mtu hata akiwa ameishiwa, uone akiwa chini, ukaweze kuandika historia yake. Bwana asifiwe. Itabadilika. Maana wakati neema inafanya kazi, it is a matter of kufunga macho na kufungua mambo yako ibadilike. Bwana asifiwe. Mordekai tu ni kusikia alisikia mtu ambaye alikuwa anaitwa Peresi sijui na nani Agethe wanapanga kufua mfalme, na hiyo mambo ikaandikwa.
Mfalme sasa anaitisha vitabu, anapekua pekua, akaona kuna wakati alikuwa auawe. Akauliza na yule mtu alileta hii ripoti ni nini alifanyiwa. Unaona sasa Mordekai akiwa kwa lango, neema ya Mungu ilikuwa inafanya kazi. Watu tu wanamuona na rugu pale, wanamuona na rugu pale, wanasema sasa huyu sasa atakufia hapa. Na hata kama sio ugonjwa itamuondoa. Unajua watchman huwa anauawa. Si unajua na maisha yao inakuwa hatarini. Ninaombea watoto wenu wasiwe watchmen in Jesus name. Unajua sasa nikiwa mdogo tuliulizwa tukiwa kwa shule, unataka kuwa nini? Mimi nikasema watchman, bawabu. Juu nilikuwa ninaenda kwa my dad pale Gara. Unajua nikiwa mdogo my dad alikuwa anakaa hapa Stima Plaza. Naona watchman ambaye anasimama hapo, sio askari, akiwa sasa kama ni huyo wa hiyo kampuni, akiwa na hiyo na hiyo kakitu anakaga hapa, naona akiwa sawa. Lakini ni deri shukiro daho. Na kwa wakati sasa nilielewa, niliambia Mungu sitaki kuwa Mordekai. Mimi sitaki, nimekataa. Kwa hivyo sasa wewe kama uko hapa ulisema unataka kuwa watchman na huku kansu inakugojea. Nani alisema hapa nataka kuwa watchman? Mkono juu. One. Nami nitamuonyesha jinsi utakavyoteseka. Bwana asifiwe. May God help us in the name of Jesus. Sema amen. Neema yake itufanyie kazi. Hebu tupatie mstari mwingine. Kisha Anania akaenda kwenye ile nyumba, akaingia ndani, akaweka mikono yake juu ya Saul, akasema, ndugu Saulu. Leo sasa ni ndugu. Piga Bwana makofi katika jina la Bwana. Neema imefanyia kazi. Ni brother leo sasa ni ndugu. Salimia ndugu dada aliye karibu na wewe katika jina la Bwana. Anamuita ndugu. Hata sasa amekubali. Neema imefanyia kazi. Na huyu ni yule alikuwa anaua. Sasa anamuita ndugu. Akamwekea mkono juu ya Saulu akasema, ndugu Saulu, Bwana Yesu aliyekutokea njiani amenituma kwako ili upate kuona tena na ujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa neema wakati ilishuka ni kutumaniwa na tumaniwa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vibaya sana kuombaga ile maombi Elizabeth mnaombaga ati Mungu jilete wewe mwenyewe, ati usitume mtu, usitume malaika. Abi, nimetumwa kwako. Ni mimi nimetumwa. Pigia Bwana makofi. Mungu hawezi toka mbinguni kwa sababu ya mtu mmoja. Amenituma. Niko hapa nimetumwa. Bwana asifiwe. Bwana amenitokea nami nimetumwa kwako ili upate kuona tena na ujazwe na Holy Spirit. Kwa hivyo wakati neema inafanya kazi, Bwana asifiwe, lazima kuwe kuna mkono wa nabii mahali. Tupatie fasi nyingine. My time is almost. Ghafla vitu kama magaba vikaanguka chini kutoka machoni mwa Sauli, akapata kuona tena, akasimama. Naomba neema ikusimamishe in the name of the Lord. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Neema ndio huwa inasimamisha watu wale ambao walianguka, wale ambao miguu yao haina power ya kusimama. Pokeeni neema katika jina la Bwana. You will start again. Give me that verse in the book of Psalm. Ya kwamba tutasema kuna kuinu, nitukaua ni kuoyanagwo wakati wengine wanaanguka. Sijui Psalms 18, sijui 28. Ya kwamba wakati wengine wanaanguka, tutasema watu wanainuliwa. Give me that verse, I think Psalms 18, mstari wa mwisho. Na kwa hivyo when grace at work, God renews your mind and changes your inner character. Wakati neema inakufanyia kazi, Mungu hubadilisha mawazo yako. Unajua kuna watu tu wanafikiria vile walikuwa wanafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mhubiri mmoja akihubiri leo na sitamtaja, na sasa ni mtu Mungu amebariki. Ate kuna wakati watu wao akikaa pipeline walienda wakampatia shilingi 100, alafu wakamwambia wanakusanya fia amrudishe nyumba, maana amekuwa burden, amekuwa mzee. Lakini yeye alikataa, akasema ametoka Gishagi kuja kutafuta opportunity Nairobi, na akakataa. Sasa saa hii ukiona ile gari inaenda nayo Range Rover, Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anahodheroa ati arudishwe nyumbani, ndiye akakufia na huko. May God forbid in Jesus name.
You will see your better days ahead in the name of the Lord. Utaziona siku zako njema wakati neema inakufanyia kazi. Bwana asifiwe. Hakuna kitu haiwezi tendeka. Aniokoe na adui zangu, uliniinua juu ya adui zangu, uliniokoa toka watu wajeuri. Bwana asifiwe. Uliniinua juu ya adui yangu. Kuna hiyo verse natafuta. Amen. Mama Amani, najua utaipata. I think Psalms 18, ambayo wengine wakianguka tutasema watu huwa wanainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So he gives you both the desire, yani neema huwa inakusaidia, inabadilisha your mind na inabadilisha karakta yako katika jina la Bwana. Umeipata? Kama itakosa tusome fasi yetu ya mwisho ili tukaweze kumalizia, lakini naona kama tuwekee hiyo ulikuwa umeweka. Oh, nilikuwa nimeona kama umeipata. Ni sawa. Ghafla vitu kama magada yakatoka. Give me Galatians chapter 1 verse 13. Galatians chapter 1 verse 13. Wagalatia 1:13. Nyinyi mumekwisha kusikia juu ya maisha yangu. Sasa ni Paulo anajieleza. Anasema nyinyi mumeshakwisha kusikia mambo ya maisha yangu ya zamani. Maana kuna maisha ya zamani na hii. Naomba usiishi maisha ya zamani. Pigia Bwana makofi. Maana kuna watu wanaishi maisha ya zamani. Na wakati unaishi maisha ya zamani, ndio unaota ukiwa na skari ya Kamahuha Girls. Ndio unaota ukiwa nyumbani Gishagi. Maana unaishi maisha ya kaa. Sasa anasema mumesikia ile maisha ya zamani nilikuwa ninaishi nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi, jinsi nilivyoitesa kanisa la Mungu kwa nguvu na kujaribu kuliangamiza. Verse 14. Na kwa hivyo nami niliendelea sana katika dini ya Kiyahudi kuliko Wayahudi wengi wa rika yangu, maana nilikuwa na bidii kubwa katika desturi za baba yangu. Neema huwa inakutoa kwa desturi. Sema amen. Yaani neema inakutoa kwa mila. Inakutoa kwa mila. Hizo mila na utamaduni. Ate ukizaa mtoto, wale mumetoka Western, ate lazima akanyolewe na shosho. Ate ile nywele ya kwanza leta tunywe yeye. Si makazi ni bao. Yaani unapanga sabari hapa, unatumia 5000 mtoto akanyolewe, na kinyozi hapa ni 50. Na mimi nikimnyoa silipwi. Hii ni mateso. Unapanga mtoto atolewe Nairobi mpaka Kimilili. Nani hapa ametoka Kimilili? Kunyolewa tu. Ninaomba neema ikufanyie kazi katika jina la Bwana. Kuna mambo lazima ukatane nayo ya kwenu katika jina la Bwana. Maana neema inakujaga kuondoa mambo ya mila na desturi katika jina la Bwana. Praise God. Ndio Bible inasema in the book of Corinthians 5:17, verse 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creature. All the things have gone and everything has become new. Mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, mambo yote ya kale yameisha na yote yamekuwa mapya. Sasa wewe unakaa maisha ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa sasa hiyo ugonjwa umegojeka, ate uende kwa shosho yako. Hata nilisikia mama mwingine akiniambia amekaribia kujifungua, na kule kwao kuna hiyo mambo, ati lazima aende huyo mama agadagadwe na wale wanagadaga, ni kugadagadwa tumbo, ati mtoto ndiye azaliwa akiwa sawa. Okay, si kumgadagada mimi, manake mimi sio gynecologist, lakini nilimwambia aachane na hiyo mambo. Lakini kama ni kugadagadwa, si atafute mama mwenzake. Yaani unatoka hapa ukafanyiwe hivyo kule Butere. Hii ni kuteswa. Neema ikiingia inatoa hizo mila. Pigia Bwana makofi. Unakuwa different. Unakataa kuenenda na mienendo ya watu wenu, maana wewe ni kiumbe kipya katika jina la Bwana. Nami niliendelea sana katika dini ya Kiyahudi. Bwana asifiwe. Na hii ni mambo ya dini.
Na ndio sisi tunaamini Holy Spirit ya Wayahudi wengi wa rika yangu, maana nilikuwa na bidii kubwa katika desturi za baba yangu. Kwa hivyo Paulo alikuwa na desturi ya baba yao, mienendo ya watu wao, na huko ndiko tuliweza kutolewa katika jina la Bwana. Give me Ephesians chapter 2. Dakika 5 ndio zimebaki tuombe. Ephesians chapter 2 verse 1. Kwa hivyo kuna mienendo lazima uachane nayo. Bwana sifiwe. Na kushida ukiongea kushindwa. Kwani hii ulimi yako hata ukitoa ushuhuda hapa atipasa, hata ukiniona ni kama niko marehemu we. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Kwa habari zenu. And you who made alive when you are spiritually dead and separated from him because of your transgression and sin. Kwa hivyo unaona dhambi zilikuwa zimetutenga. Lakini wakati neema iliachiliwa, sema amen, ilitufufua katika jina la Bwana. Kwa hivyo you are alive in Jesus name. Ndio Bible inasema in the book of Colossians chapter 3 verse 1 and 2, our life is hidden in Jesus Christ. Maisha yetu imefichwa ndani ya Yesu Kristo. Verse 2, tukibie. Ambazo mlitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu. Unaona kuna tabia za ulimwengu na tumezileta kanisani. May God forbid in Jesus name. Tabia za kule tusilete kanisani. Wale wako na tabia zao na sisi tuko na zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako na tabia zao na sisi tuko na zetu. Na ndio anakupigaga kwa ploti kwa sababu umeokoka. Usikuje kuniuliza pasta ni nini naulizagwa. Wanakupiga wewe sio wao. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Unatandikwa maana wewe sio wao. Hebu ende wa join uone kama watakutandika. Enda tu wa join uone kama watashindania na wewe. Unapigwa maana wewe sio wa hii dunia. Bwana asifiwe. Wanakukejeli. Si nilikwambia juzi mtu ameleta mbwa kwa geti yangu. Mbwa. Nikikuja maombi hapa nikufungua geti mbwa. Nikaifuruta, nikaenda nikachoma. The next day ni mifupa. Sasa nikiwa join nitakuta mbwa kwa jirani, hawezi niletea. Na siwa join, na ni vizuri wasikie. Siwa join katika jina la Bwana, maana mimi sio wao. Ninafanyiwa hiyo yote ndio nitukane Mungu na sitamtukana. Ndikuruma Ngai. Bwana asifiwe. Mimi sio wao. Kwa hivyo tulifuatanisha tabia za ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga. Unasikia kuna mtawala ufalme wa wapi? Wa anga. Kuna tabia hizo. Yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale walio wasiotii. Unaona wale watu hawajaokoka, iko roho ya shetani inakuwaga ndani yao, na ndio huwa saa zingine wanakutandika. Mna shida vizuri mkiongea, kesho asubuhi unamsalimia, anakuambia we shetani hii. Na jana mumecheka na ye, mumeata kuna mlienda kwa soko pamoja, alafu unasikia asubuhi hasalimiki. Wewe sasa ukikosa kusalimiwa hata unajifukia kwa nyumba unalia, ati kwa sababu mtu haja kusalimia. Unafikiria sisi ni watu wangapi wamekosa kutusalimia? Hiyo kusikia. Twende hiyo verse nyingine. Sisi zote pia tuliishi katika hayo hapo zamani, tukitimiza tamaa za asili yetu ya dhambi. Kwa hivyo wakati neema ya Bwana haiko katika maisha yako, utaishi katika system ya dunia. Utaishi wapi? Kwa system ya dunia. Utakuwa Mkristo ambaye ameokoka lakini amefungwa, hana freedom, hana uhuru. Bwana asifiwe. Ushawahi ona mtu ambaye alifunguliwa kwa jela anaendaga akiangalia namna hii? Wale mnajua mambo ya Saitoti, profesa, si aliangukaga na ndege? Kama ulisoma historia yake, kuna wakati alikuwa tempted kuuawa sometimes, si mnakumbuka? Na ukiangalia hata picha zake, ukienda ufinye kwa Google, inaitwaje hiyo, hizo zinaitwaje? Archives hizo huwa wanaweka. Utaona hata akiwa kwa bunge alikuwa anaangalia hivi. Wale watu ambao wanasoma psychology walikuwa wanasema alikuwa na trauma, kwa sababu kuna wakati risasi zilipita Hata akiongea alikuwa anaangalia nyuma. Alikuwa tu anakaa kuogopa. Yaani alikaa akiogopa kukufa, maana alitishwa. Sasa wakati umeokoka na umekataa kujiachilia kwa Mungu, mambo ya mila na desturi za kwenu zinakukalia. Unakuta uko kanisani, you don't enjoy salvation, na huwezi kulia matunda yake. Na salvation unastahili ukulie matunda yake. Bwana sifiwe. Ni kama sasa vile mimi nimeokoka, mimi kugojeka ni gumu. Hiyo ni kuwa magonjwa free inaitwaje na kizungu kizuri? Immune free ama inaitwaje? Okay, hiyo hamkusikia. Mungu ananiondolea magonjwa ndio nikaweze kufurahia kuwa pastor. Bwana sifiwe. Kufuata tamaa zake na mawazo yake. Tukitimiza tamaa za asili yetu ya dhambi na kufuatana na tamaa zake na mawazo yake. Nasi kwa asili tulikuwa wana wa ghadhabu kama mtu mwingine yeyote. Bwana sifiwe. Paulo hata anajiweka hapo. Alikuwa hata mimi nilikuwaga hivyo, lakini neema ikanifanyia kazi nikabadilika. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuone vile umebadilika. Bwana sifiwe. Tuone vile umebadilika wakati umeokoka. Kama hatuoni change bado. Bwana sifiwe. Na ndio mkisikia ninaenda kubatizana anyona, hata nikikubatiza mara 5 ni sawa. Mpaka uchange. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Maana kama sasa uchange, si urudi kwa mto. Kama kuna kadhabi ilibaki, ifagiliwe na maji yende. Hiyo mkusikia. Patie hiyo verse nyingine. Lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa neema, twende twende twende. Hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu, yani tumeokolewa kwa neema. Bwana sifiwe. Wakati tulikuwa wafu, amen, kwa makosa yetu, alitufanya kuwa hai pamoja na Yesu Kristo, and we are saved by the grace of God. Verse nyingine. Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa rohoni katika Yesu Kristo. We are seated with Jesus Christ in the heavenly places. Bwana sifiwe. Yaani Yesu mahali amekaa, you are seated with him. Ndio Bible inasema in the book of Revelation chapter 1 and verse 6, we are kings and priests. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wafalme na ni makuhani. 1 Peter chapter 2 and verse 9, for you are a chosen generation, a royal priesthood, peculiar people, to declare the marvelous works of God. Bwana asifiwe sana. Nyinyi ni mzao mteule. May God help us in Jesus' name. We are seated with Jesus Christ in the high places. Na kwa hivyo wakati unajiangalia, don't judge yourself na mahali uko. Wacha kuangalia kile hauna. Don't compare your life na maisha ya mtu mwingine. Let the grace of God work for you in the name of the Lord. You may not know kile utafanyika kesho, but what I know and what I want to assure you, God's grace is working for you in the name of the Lord. Nobody could think or dream. Wakati Joseph alikuwa kule kwa Potiphar, hata kwa jela, ya kwamba atagawiwa ndugu zake chakula. Na ndio unaona wakati walienda na magunia kule, wakaangalia wakaona ni taa Joseph. Amen. Kwanza Joseph alisema zijazwe chakula, alafu ile pesa walikuwa nayo iwekwe hapo juu. Sasa wakiwa kwa njia ndio wanasema sasa tutauawa, tutafuatwa, hatukulipa pesa ya wenye. Yule walikuwa waue, neema ilimfanyia kazi ikamuinua katika jina la Bwana. Ukumbuke baba ya Joseph amefanya matanga siku 40 kwa tabia ya Kiyahudi. Si walitoa ile nguo yake ya juu, lakini hata kama waliitoa, God's grace worked for him. Neema ya Mungu ilimfanyia kazi na ikamuinua katika jina la Bwana. It is my prayer tonight. Don't get distracted by what you are passing through. Bwana asifiwe. Don't lose your focus. Bwana asifiwe sana. Don't judge your life because of the current situation. Bwana asifiwe sana. The grace of God is at work for you in the mighty name of the Lord. May we start and lift our hand before God. Mshukuru Bwana, neema yake inakufanyia kazi. Sheta rabaganda rika bonozi mahandi zadina kaibo ganda bagada.
Imbarabaganda rupala bagadi balabadia rianda bakaya baburia zika baganda bagada. Neema yako inatufanyia kazi Bwana, tunaliinua jina lako, na siuombe kama umeinua mikono yako ukiambia Bwana, wacha neema yako iendelee kunifanyia kazi. Let your grace work for me in the mighty name of the Lord. Kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako. There is a praise God is taking you in the mighty name of the Lord. Kuna milango ambayo neema itafungua. Kuna kazi inaendelea in your life. Raka ya baburia zibadianturinazu shala baganda balagadi ripai mama maburia sina didesha didai zadina zina radina zina yekai makai mababuria zibaganda bazina rabai. In the mighty name of the Lord. In the name of Jesus. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema.
Mwema Bwana
Naja mbele zako
Mungu wangu, nikiwa nazo heshima
sifa zote,
zote, ninakiri
yale uyatenda.
uyatendayo.
Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi.
Wewe ni mwema Bwana,
Inua mikono yako nikuombee. Ninaliinua jina lako jioni ya leo Bwana. Achilia neema yako juu ya kila mmoja wetu Bwana, iendelee kutufanyia kazi jioni ya leo Bwana. Neema yako ifungue milango, neema yako ibadilishe tabia zetu, neema yako ituinue chini ikaweze kutupandisha Bwana. Neema yako itutengenezee Bwana nafasi, maana sio wale ambao wanajua kupigana wanashinda vita Bwana, sio wale wako na mbio ambao wanashinda vita Bwana, lakini ukiachilia neema Bwana, nafasi utendekea watu wote Bwana. Achilia neema kwa watu hawa Bwana, achilia neema in the name of the Lord. Neema yako iwafanyie kazi wapendwa hawa, neema yako itufanyie kazi Bwana, neema yako itunue viwango vingine in the name of Jesus. Katika jina la Bwana pokeeni neema mpya. Oh rashitaba rekabagada indarabagada, hiyo mikono ambayo umeinua, pokea neema ya majira. Chochote unapitia, pokea neema ya wakati, pokea neema ya wakati huu in the mighty name of the Lord. Ninatangaza utashinda in the name of the Lord. Vita ambayo iko mbele yako, pokea neema ya kushinda in the mighty name of the Lord. I declare an open door before you. Ninatangaza mlango kufunguka mbele yako in the name of Jesus, katika jina la Bwana. Zebagadibozina baiti. Lord, we bless you. Lord, we honor you. We thank you, Lord. We bless your name. Ya Mkombozi ni kwa neema.
sikustahili,
Kama umeinua mikono yako,
nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
God of heaven, may the Lord visit you. Urafeseria hai makeria nananidis. May the Lord visit you in the name of the Lord. Ninaomba Bwana wapendwa watembelee katika hali zenu gumu. Katika hali zenu gumu Mungu awatembelee.
Neema ya Bwana ikuloketi mahali ulipo. Neema ya Bwana ikufikie. Rafina zimahandelebo zinimina zedinita ragadina zekiribaganda bazada. Kuna watu hapa pesa zao wamekataliwa kulipwa. Sikizeni in the name of the Lord. Kuna watu hapa haujalipwa na ni pesa umefanyia kazi. Ninaomba katika jina la Bwana jioni ya leo, hiyo pesa iachiliwe. Hiyo pesa iachiliwe right now in the name of the Lord. Shakarabaganda, ipokee right now in the mighty name of the Lord. Father, I bless you. Yakae mazila bada. Kila mtu apokee neema kulingana na ile sisi unapitia. Mama, ipokee hiyo neema. I can perceive it. Receive it in the name of Jesus. Pokea hiyo neema. Hautaibika. Nimedeclare hautaibika. I declare no shame in your life. Hautaibika in the name of the Lord. The grace of God is working for you. Raka ya bagada. Wale kuna mwiba, mko na mwiba katika miguu yenu. Ninaachilia neema. Neema. Umeambia Bwana aondoe mwiba lakini haondoi. God grace is sufficient. Receive it now. In Jesus' name we pray. Pigia Bwana makofi in Jesus' name.